Kupitia mtandao wake wa X uliofahamika awali kama Twitter, shirika la Msalaba Mwekundu limeripoti hali ya mahangaiko tayari kutokana na mafuriko katika maeneo mengi ya nchi. Familia 980 katika kaunti za Nyeri, Tana River, Homa Bay, Machakos na Narok zimeathirika, maeneo 40 ya kibiashara kuzama katika eneo la Narok Kusini, ekari 50 za mashamba kuharibiwa katika kaunti ya Machakos na barabara 10 kuharibiwa katika kaunti za Elgeyo Marakwet, Garissa, Tana River, Wajir, Nyeri, Isiolo na Migori. Shirika la Msalaba Mwekundu hapa nchini limesema linafuatilia hali hiyo kwa karibu na tayari limetayarisha misaada ya dharura, lakini idara ya utabiri wa hali ya hewa inasema mvua itaendelea Alhamisi katika maeneo mengi ya nchi yakiwemo magharibi ya Rift Valley, eneo la Ziwa Victoria, nyanda za juu mashariki ya Rift Valley ikiwemo kaunti ya Nairobi, eneo la kaskazini magharibi na kaunti ya Samburu. Mvua pia itashuhudiwa katika eneo la kaskazini mashariki na nyanda za chini za kusini mashariki. Tilio Marco nikiripotia Darubini.